Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge.
Mimi ni Dr. Flora Lauwo nikiwa natokea jijini Mwanza. Siku ya leo nimekuandalia vitu vizuri, japokuwa nina masikitiko kidogo kwa sababu tuna mgonjwa ambaye anajulikana kwa jina la Margaret ambaye tumekaa naye ndani ya Nitetee Foundation zaidi ya miaka 6. Dada huyu tulimfahamu akiwa amevimba tumbo, tumbo lake lilikuwa limejaa maji sana. Kwa hiyo tulianza kuhangaika naye, watu walimchangia, watu walijitolea, lakini ni kitu cha ajabu sana kiko ndani ya dada huyu Margaret. Mage amekuwa akijaa tumbo, tumbo lake linajaa maji, tunapeleka tunatoa lita 20, lita 30, lita 40. Kwa hiyo tukawa tumeenda na Mage, ikafika miaka 3 tukawa tumemrudisha kwa wazazi wake. Ana baba yake na baba wa kambo. Baba yake mzazi alishafariki. Tulipomrudisha kule, baba yake wa kambo akamwambia siwezi kuishi na marehemu anayetembea. Kweli ukimwona Mage amejaa miguu, amejaa tumbo, ni kwamba utadhani anapasuka muda wowote. Kwa hiyo alikaa pale, wakamtelekeza, wakamnyanyapaa. Tukapigiwa simu yule dada tulioko tukimwona kwenye vipindi vyenu, tunamuona huku Kayenze ana hali mbaya sana. Tulirudi kwenda kumchukua Mage na tulimkuta kwenye hali ambayo ilikuwa ni ajabu sana, kama hiyo picha unayoiona hapo. Tulimkuta Mage akiwa kwenye hali hiyo, miguu imevimba, tumbo limevimba. Tulimpeleka tena hospitali kupitia Nitetee Foundation na alitolewa maji kwenye tumbo lake lita 40. Tuliendelea kuhaso na Mage. Ninawashukuru sana watu ambao wamekuwa wakijitolea kwa ajili ya Mage, lakini tulimrudisha na tukaendelea kuishi naye. Wiki 2 zilizopita Mage alitamani kuwaona watoto wake na ndugu zake. Tulimruhusu kwenda kuwaona. Alikaa wiki 2, aliporudi amerudi kama unavyomuona hapo. Tuungane umwone Mage, mchangie chochote kile ulichonacho kidogo ili aweze kuendelea kuokoa maisha yake, kupigania roho yake. Hatujui Mage anaumwa nini. Amefanyiwa operation za kutosha. Ametumia mpaka dozi ya TB. Amefanyiwa operation na Wasamaria wema waliomuona wakamchukua, wakakaa naye kwenye kliniki zao na wakamsaidia Msamaria ambayo yuko kule Nyakato. Lakini watu wengi sana wamejitolea kumsaidia Mage, ikiwemo maombi na dua. Lakini Mage hakuna kinachoendelea zaidi ya tumbo lake linajaa maji mpaka anashindwa kutembea, ambayo inakuwa ni changamoto kwake. Nikuunge na Mage, chochote kitu ulicho nacho naomba umtumie kwenye namba hizo ambazo zinaonekana hapo.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Mungu ana makusudi na wewe, sawa? Yaani hautokufa bali utaishi. Si unasema?
Wapendwa wangu, huyu ni Mage. Mage tumekaa naye miaka zaidi ya 5 tukiwa tunamhudumia Mage. Miaka 3 iliyopita tulimrudisha Mage kwao ili aweze kukaa na mama yake mzazi amhudumie kama mtoto. Lakini tulipigiwa simu na Msamaria mwema akasema yule binti mliyemrudisha huku karibu anakata roho. Tulienda tukamchukua Mage, tulimkuta amevimba kila mahali. Tulimchukua akiwa amevimba tumbo zaidi ya hivi mnavyomuona. Na tulipomleta tulimpeleka hospitali, alitolewa maji lita 45. Kwa hiyo tuliendelea kumhudumia tena Mage, tumekuwa naye mpaka leo tuko naye bado. Lakini wiki 2 zilizopita tulimruhusu aende akasalimie ndugu zake. Ameenda, wamemrudisha akiwa na hali hii. Kwa hiyo imekuwa ni system, Mage anatolewa maji kila wakati, Mage tumbo linajaa maji tunamtoa. Mage sio kwamba tujahangaika na matibabu, hakuna ambacho hakijafanyika. Mage amekunywa mpaka dawa za TB, amefanyiwa operation watu wakihisi labda ni hernia, amefanyiwa kila kitu kupitia kliniki yetu ya DDF. Tumehangaika na Mage mpaka tumenyoosha mikono kwenye maombi. Hakuna maombi ambayo huyu binti hajawahi kwenda. Maombi ya Mwakasege, maombi ya Mwamposa na maombi ya nani mwingine ulienda Mage? Amefanya maombi sehemu nyingi sana. Amesomewa mpaka dua huyu binti, lakini tunashindwa kuelewa Mage anaumwa nini. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni Mage tunamtolea maji, na kama tunavyomuona hapa inabidi aende katolewe maji. Tunatumia gharama kubwa kumhudumia Mage. Naomba kuna namba yake ya simu ninaiweka hapo. Naombeni mumchangie Mage chochote. Naomba umpigie tu hata simu kumpa pole. Naombeni tuungane. Mage ni wa kwetu, tumemhudumia, amehudumiwa na watu wamemchukua, wamekaa naye. Tunawashukuru pia hospitali ya Msamaria, wamekaa na Mage zaidi ya miezi 4 wakiwa wanamhudumia kwenye kliniki yao. Tunawashukuru Gramba, wamepambana na sisi. Tunawashukuru wale wote ambao wameshawahi kupita kumsaidia Mage. Mage, mimi nasema ugonjwa wa Mage ni ugonjwa ambao ni mufilisi. Ugonjwa huu unahitaji uwe na hela ndani kila wakati. Mage sasa hivi amevimba tumbo, hawezi kutembea, hawezi chochote. Bodaboda imemleta, imemshusha hapa. Badala wampeleke hospitali, ndugu zake wamemleta hapa. Mage, uliwakosea nini ndugu zako?
Sifahamu.
Haufahamu. Mamako mzazi anakuruhusu utoke kwake hivi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba yako yuko wapi?
Baba mzazi ameshafariki.
Baba alishafariki.
Ndio.
Na mama anaishi na nani kwa sasa?
Baba wa kambo.
Huyo baba wa kambo ndo alisema hawezi kuishi na marehemu anayetembea.
Ndio alimfukuza.
Aliyesema hata hawezi kuishi na marehemu anayetembea ni baba au mama?
Baba.
Baba. Na ndo alikuondoa nyumbani. Leo ulivyokuja hivi wamewezaje kukuruhusu ondoke hivi?
Anaona hali ni mbaya.
Kwa hiyo hali ikiwa mbaya ndo wakufukuze Mage? Wapendwa, tukimtelekeza huyu dada au tukamrudisha tunaenda kumpoteza. Kama ameweza kwenda, wamemrudisha na Alina, wamepita hospitali kadhaa mpaka amefika hapa, wamemshusha hapo na wameondoka bila hata kugonga geti. Kwa hiyo ninaomba sana tumsaidie Mage. Naombeni tusichoke. Hebu angalieni hali alionayo. Halali, anakema kama mtoto kwa sababu tumbo linamlemea, hawezi kupumua. Kwa hiyo inabidi tuende hospitali. Naomba Mungu tu awatangulie muweze kupata moyo wa huruma, mumsaidie Mage. Pole.